Kuhusu mikopo ya wanafunzi, mimi leo nikisema wanipe nafasi ya kuamua mikopo ya wanafunzi, nitakachokifanya mimi ni kupata wanafunzi wenye sifa za kupewa mikopo, lakini wote nawalipia karo, wote mimi nitawalipia karo. Nitakwenda kupunguza habari ya matumizi. Hii kitu kinaitwa bomu. Mimi nimekaa chuoni, nimeona wanafunzi wanaita boom, ni matatizo. Wanafunzi wote wanaosoma wanaopata boom wana matatizo makubwa, hawasomi, wana nidhamu mbaya, wanalewa. Kwa mimi nitakachokifanya ni kuwalipia wanafunzi wote wenye sifa za kupata mikopo. Tunawalipia wote wapate mikopo kwa maana ya karo, tunawalipia karo. Tukimaliza tunapunguza matumizi hapa. Ikiwezekana, hata kama mtu hawezi kumpa matumizi, mzazi wake hawezi kushinda kumsaidia. Watoto wengi wanapata shida ya kupata mkopo, wanahangaika, hawana karo. Kinachowasumbua ni karo, sio boom, ni karo. Kwa hiyo tufanye maamuzi ya kutosha, tulipe karo kwa wanafunzi wenye sifa, alafu wengine wale wote tuwape hela kidogo. Kama hawezi kusaidia na wazazi wake, atajisaidia mwenyewe anavyojua, lakini asome. Mbona wengine walikuwa wanasoma bila karo hivi? Kwa mimi nafikiri kwamba hili ni jambo ambalo tunalizungumza liende.